Akawa ametulia kidogo anasikilizia. Akaongeza saa mara pili yake sana, ongeza baada ya hiyo kurudi saa, akaongeza mengine matatu. Alivyoongeza mengine matatu, akawa kama kuna kitu kimemkwama kooni hivi yani. Yaani kama kitu kimemkwama yani, anatingisha tingisha shingo hivi yani. Ghafla akayatema mahindi mawili pale.
Akatapika.
Yaani akawa ametapika mahindi mawili. Akasema ndo nini tena hiki? Kwa alivyotapika yale mawili akawa ameondoka kabisa.
Akamondoka.
Akawa ameondoka ghafla tu, yani akawa amepotea.
Hakurudi.
Basi yule mganga akaniambia, sasa nilikwambia mwanzo kuna mzee wangu, kuna wazee ndo atakuja kupangia miaka ya kuishi. Kwa hiyo ndo huyu alishakuja. Na kwanza hongera sana. Utajiri ushaupata. Utajiri ushaupata na miaka yako ya kuishi ndio hii ambayo idadi ya punje zilizodonolewa na kuku ya ambao tumehesabu kwa pamoja ni ngapi? Ni 7. Kwa kaniambia ndo miaka yako hiyo ya kuishi wewe hapa duniani. Basi nikamwambia sawa. Kwa akawa amenikabidhi tayari sasa.
Baada ya kumaliza kufanya ile zoezi.
Baada ya kumaliza hilo zoezi akawa ameniambia sasa nitakupa tu dawa ya kwenda kuoga nayo nyumbani, lakini sharti lingine pia usiongee na mtu kutoka hapa unapotoka hapa kwa mganga hapa Mbeya mpaka utakapofika huko Moshi. Usiongee na mtu yoyote. Na ukifika kule rafiki yako mtume akaenda akanunue matranka mawili. Yaani yale matranka ya nani fulani hivi. Ya matranka nadhani yanaeleweka.
Yale ya chuma ya kuwekea vitu kama na watoto wa bodi wale wa Kiswahili.
Ya chuma yale watoto wa boarding wanayotumia, aende kuyanunua, afu uje uyaweke chumbani kwako. Ukishaweka chumbani kwako chini ya uvungu, rafiki yako yani usilale na mtu yoyote kwenye chumba hicho, yani uishi peke yako tu kwenye chumba hicho. Ya, kwa rafiki yako kama ndio ulikuwa unaishi naye hapo, anatakiwa ahame akaishi sehemu nyingine. Na muda wote huo rafiki yangu nilikuwa naye, na basi tukawa tumeruhusiwa kutoka pale.
Hapo hutakiwi kuongea.
Hapo sitakiwi kuongea, na hata nikipanda kwenye gari sitakiwi, hata mtu akinisemesha sitakiwi niongee naye chochote, bali rafiki yangu labda ndo atadakia tu, atamueleza labda huyu ni bubu au huyu ni hivi na hivi. Na ikawa hivyo kweli mpaka tulipofika Moshi. Sa Moshi pale tulipofika kweli nikaingia ndani, nikatakiwa yale maji, basi nikatakiwa yale maji ni yale ile dawa sasa niweke kwenye maji ili nikaogee. Ya. Basi nikafanya hivyo nikaogea. Na yule rafiki yangu kumbuka nilishamwagiza matranka, akanunua matranka mawili.
Yeye ulimwagizaje? Au ulikuwa bado uongei au kuna namna ulitumia kuongea kuwakilisha hicho kitu?
Ya, muda huo tuko pale kwa mganga tulikuwa naye, kwa hiyo yeye ndo alipewa jukumu hilo, yeye ndo akanunulia mimi matranka mawili hayo aje ayaweke ndani. Kwa hiyo yeye akaenda kununua matranka yale, basi mimi nikachukua ile dawa nikaweka kwenye yale maji, nikawa nimeoga. Nilivyomaliza kuoga katakiwa basi akawa ameleta yale matranka nikayaweka ndani, na nilitakiwa pia nitoke ndani ya chumba hicho ndani ya lisali moja. Kwa hiyo nikawa nimetoka kwenye chumba hicho ndani ya lisali moja, nikawa nimetoka nikaenda kuzurura zurura mitaani. Kweli baada ya lisali moja kuisha nikawa nimerudi pale ndani. Ya, na ukumbuka kule mganga aliniambia yani yale matranka iko pale uvunguni ndio atakuwa na nani yako na mafanikio yako sasa. Kwa ukitoka ndani ya lisali moja unatakiwa urudi. Kweli nilishangazwa sana nilichokikuta ndani ya tranka hizo. Tranka zote mbili, huwezi amini ndugu mtangazaji, nilizikuta zina hela zimejaa, noti za 10,000 10,000 zimejaa zote mbili, zina hela nyingi vibaya mno.
Ina hela nyingi.
Nikachanganyikiwa. Kwanza sikujaribu hata kuzishika. Ikabidi nikatoka pale nikaenda kukaa kwenye ukuta pembeni, yani mwa chumba huko kabisa, nikaanza kutafakari, siamini, yani hivi ni hela kweli au ni utani? Tunataniana. Na baada ya muda kweli Nikakubaliana na matokeo tu, nikasema kweli huyu mganga ni kweli, kwa sababu nilienda kwa mganga, kwa hiyo sio uongo, ni kweli. Kwa hiyo nikachukua kidogo tu nikajaribu kwenda hata kuzinunulia vitu, ni kweli watu wanazipokea mtaani, ni hela. Kwa siamini kilichotokea, ni kabidi saa basi nikawa nimeridhika sasa, nikasema sasa Mungu kabariki sasa, nimefanikiwa sasa, acha nianze kufanya maendeleo. Kwa hiyo nikawa nimeenda kununua nyumba ya kifahari kweli kweli. Kwanza nilianza na nyumba kabisa.
Nyumba ulinunua wapi?
Nilienda kununua maeneo ya KCMC kule nyumba, nikuta kuna mtu wa dalali alikuja, alikuwa anaelezea mambo ya nyumba, basi nikadakia mimi nikasema ngoja nikaiona hiyo nyumba. Kwa jinsi alivyokuwa ananiona huyo dalali, alikuwa ananiona mtu wa kawaida sana yani. Lakini akasema tu twende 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 ukaiona hiyo nyumba yenyewe. Basi akanionyesha nyumba. Sasa kwa hiyo nimeenda na yule dalali kwenda kununua nyumba, na kweli tukawa tumenunua nyumba ya kifahari kabisa. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari na hakuamini. Pamoja na hayo tukawa nimerudi, nikawa nimechukua idadi ya kiasi tulichokubaliana cha hela, nikawa nimempelekea. Hawakuamini kabisa, niliwapelekea hela ikiwa kesh kama keshi mkononi, niliziweka zile hela kwenye begi nikawapelekea. Basi nikawa nimenunua nyumba na nikaanza kufikiria kuhusu maendeleo sasa, lakini nyumba ninayo na hela niliambiwa ukizitumia zikiisha zitaingia zingine, lakini nikaona bora pia nifanyie biashara zingine ili mradi ziwe zinaingia za mzunguko wa huku na za mzunguko wa huku pia ziwepo. Kwa hiyo pia nikaanzisha biashara, nikanunua kosta ya mbili kwanza za kupiga ruti kuanzia Sanya Juu pale wilaya Hai pale mpaka kwenda kule Masame.
Okay.
Masame kule. Kwa hiyo nikawa na nani vijinani viwili vijikosta viwili vikawa vimeanza ruti hizo za.
Rafiki yako vipi?
Rafiki yangu kwa kweli sikumwacha, nilikuwa naye katika mafanikio yote, maana yeye ndo alionipata huo mchongo wa kwenda huko. Kwa hiyo sikumwacha, nilimpa kama milioni 200 hivi, naye aende aishi na maisha yake tofauti. Kwa hiyo nikamzawadia milioni 200 hizo. Kwa kweli alinishukuru sana, hakutarajia, akaniona ni mtu mwenye hela.
Kwa pesa ilikuwa haiishi.
Ilikuwa haishi, ilikuwa ni hela ndefu sana ambayo nikimaliza tu kuzitoa zile kwenye tranka, nikitoka nikirudi nakuta zingine zimejaa kwenye ile tranka. Yaani sijui zimetokea wapi, lakini kwa ujasiri tu niliokuwa nao nikaamini, yaani nikawa naridhika tu kutokana na hali hiyo. Kwa nikasema bora imekuwa hivi, angalau ugumu wa maisha nimeepukana nao. Kwa nikanunua daladala, nikaanzisha duka. Nilianzisha duka maeneo ya nani ya wilaya Hai pale maeneo ya Machame kule, nilianzisha duka kubwa sana maeneo yale, duka la jumla la kuuza soda za jumla nini, kila kitu cha jumla jumla pale. Kwa likawa na lenyewe nimeweka wafanyakazi wanaliendesha endesha, ya ikawa ni hivyo. Nikapata mwanamke pia mzuri ambao nilimuona ndo stahiki yangu ya kumuoa huyu, basi tukawa tumepanga ya kufunga ndoa, na kweli jambo zoezi hilo lilifanikiwa vizuri. Kwa nikawa naishi naye nyumbani kwangu ya, na kwa kweli miaka ilikuwa inazidi kusonga mbele kadri, na mwanzo kabisa wakati miaka mambo ya maisha mazuri yanaanza kuja, nilijisahau kabisa kuhusu hata ile muda tuliopangiana wa miaka 7.
Ulisahau vipi?
Yaani nilisahau kutokana na starehe zile nilizokuwa nakutana nazo,
Yaani ulisahau kama kuna muda wako fulani utaondoka.
kikomo ambacho tulikubaliana na yule mganga ambaye nilikutana naye kule Mbeya. Kwa hiyo nilisahau, nikawa nakula bata tu za kila aina na kila aina katika mitaa mbalimbali ya maeneo ya Moshi pale na Arusha, na hata muda mwingine nilikuwa nakuja huku Dar es Salaam kuja kula bata za aina mbalimbali. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, ni mambo ya starehe tu, na kila nikirudi hela nazikuta kama zilivyo.
Zimejaa kwenye tranka. Basi nachukua hela kibao naenda kuzitumia tu hata ovyo ovyo, hata mtaani nagawagawa tu hela, nagawia watu hata ambao hawana umuhimu wote kwangu.
Mm. Mm.
Basi nikawa nawapa hela zangu wanazitumia hivyo na hivyo ne.
Mm. Mm.
Lakini siku zikawa zinazidi kwenda na ikawa imebakia miaka michache sana, na baadaye ikabakia miezi michache kwa kweli.
Mm.
Sasa ilivyobakia kwenye miezi michache ndio ikawa mtiti hapo, nikaanza kuwaza juu ya kufa.
Mm.
Maana
Miezi michache upotee, tarehe zako zifike.
nakumbuka ilibaki miezi 4.
Mm.
Basi nikaanza kuliwaza swala hilo sana la kifo changu.
Mm. Ulijuaje sasa kama au ulikuwa unahesabu?
Nilikuwa makini, yani nilikuwa makini katika kuhesabu.
Mm.
Kuna muda nilikuwa na, yani kufa lazima upawaze tu, kwa sababu hata ule starehe vipi, kuna muda utajisahau, lakini kuna muda ukikaa ukitulia unaanza kukumbuka tu ni mambo gani, ni jambo gani la kutisha kwako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo jambo lilokuwa limebaki la kutisha kwangu ni hilo la kufa ndani ya muda tuliopanga na huo mganga wangu.
Muda huo ulikuwa unaokumbuka wewe au ule mzee pia alikuwa kuna namna anakukumbusha?
Nakumbuka baada ya kufika hiyo miezi 4 sasa, kwa kweli yule kuku ambaye nilikutana naye kule wa maajabu alianza kuja chumbani kwangu.
Mm. Mm. Anakuja kwako?
Alianza kuja kwangu chumbani na akawa analeta vitimbu vya aina mbalimbali.
Mm.
Anakuja akiwa hana miguu vile vile. Yaani kuku yule yule kama yule yule nilokutana naye kule kwa mganga, akawa anakuja hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Usiku wa manane naona kuku anapiga makelele yake, nikiamka namuona ni kuku yule yule afurukuta kitandani. Lakini cha ajabu zaidi, mwanamke niliokuwa naishi naye yeye alikuwa hata hamuoni kuku huyo.
Mm.
Basi nikajua kabisa basi nikajua kabisa huyu kuku ndo yule na amekuja kunikumbusha kiufasaha zaidi juu ya kifo changu.
Unamuona wewe tu. Mm. Mm.
Kwa nikawaza sana, nitafanyaje?
Mm.
Nitafanyaje? Kwa kuwa rafiki yangu nilikuwa na bado na ukaribu naye, yule tulioenda naye kule kipindi kile niliokuhadisia.
Mm. Mm.
Basi nikaenda kumshirikisha hilo swala. Kaliwaza, lakini kwa kweli hatukulipatia ufumbuzi mwanzo tu nilimuelezea. Basi akaniambia atanisaidia kwanza kutafuta mtu, kama atapata mtu wa kutusaidia.
Mm.
Atanisaidia ili tumpate mtu wa kutusaidia hilo swala, atusaidie kuepukana na hicho kifo.
Awasaidie nini? Mwanzoni ulikubaliana na hiyo hali kwamba ikifika tu hiyo tarehe wewe ufariki.
Maana
Kwa hiyo ilifika wakati ukaanza kutafuta namna ya kupona.
sio kutafuta tu hali ya kupona, bali nilikuwa naogopa kweli kweli kifo.
Mm.
Kawa nasema sasa kama nitakufa ndani ya miezi michache mbeleni hapo, sasa hata maisha yani ya sasa hivi hata siwezi kula, siwezi kulala, na mali zipo yani naishi kwa wasiwasi kweli kweli yani.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukaanza ratiba sasa ya kutafuta huyo mganga ambaye atatusaidia tena tupone.
Mm. Mm.
Mwanzo kabisa tulienda tu, alinishauri tuende kwa yule yule mganga, labda kama wazee wake wataweza kuongeza miezi kidogo mbeleni au miaka kadhaa, tumuonge na pesa atuongezee miaka kadhaa mbele ili niendelee kufurahia mambo mazuri kwenye huu ulimwengu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tulienda kule, yule mganga cha ajabu zaidi alikataa, aligoma katu katu, kasema hilo jambo haliwezekani, wazee walishapanga, wamepanga, yeye hawezi kupangua tena.
Mm. Mm.
Basi tukarudi kinyonge, na tulivyorudi tukaanza kuhangaika sasa kwa waganga au wengine wengine.
Mm.
Kila tukisikia taarifa za mganga huyo anatibu vizuri, tunaenda kwa huyo mganga anatusikiliza. Lakini cha ajabu zaidi, tukienda kwa waganga tunaona, namuona yule kuku kabisa amekuja pale, yule wa maajabu.
Ukiwa na mganga anakuja.
Tukienda kwa huyo mganga nyumbani kwake kwa mganga, nakutana na huyo kuku kabisa yupo hapo kwa mganga, naye anatokea hapo hapo.
Mm.
Yaani baada ya muda kumwelezea tu swala langu, huyo kuku naye anatokea hapo, anaanza kututisha, anaanza kwa nani kumdonoa mganga, mganga anakimbia.
Mganga anatufukuza sisi tena. Basi tunaondoka tunaenda kwengine, hivyo hivyo tukawa tunahangaika kweli kweli kutafuta nani. Muda wote huo tunahangaika pia, mali hazikuwa kwamba zishaanza kupotea, hapana. Mali zetu tulikuwa nazo, kwa hiyo ruti za maeneo mbalimbali Tanzania hii tukawa tunazipiga kuangalia kila tunaposikia mganga mzuri tunaenda kwa viongozi wa dini.
Kwa viongozi wa dini mlikwenda?
Kweli tulikwenda, tulijaribu kwenda kanisani, lakini kila tukienda kanisani na hata msikitini ya nani huyu askofu, na hata askofu anatuambia basi ngoja niwaombee hawa na wewe na nyie nitawaombea pia. Basi tukawa kama tunawekwa tu, yani ni watu ambao hatuombee. Basi anamaliza wale, anasema ratiba imeingiliana, nitawaombea kesho au nyie mje baadaye kwenye nani yangu, kwenye sehemu yangu, kwenye nyumbani kwangu niwaombee vizuri. Ya, kwa kuwa aliona tatizo letu ni kubwa. Na kweli kuna askofu mmoja tulimfuata nyumbani kwake, lakini baada ya muda akasema hili swala letu ni zito sana, hatoliweza, kwa hana cha kutusaidia, labda kama ni kuweza, labda cha kwanza kabisa tujaribu labda turudishe mali zote hizo kwa yule yule mganga kwanza. Tukisharudisha zote kila kitu ndo aanze kutuombea. Basi hilo swala likawa gumu kwetu, kwa sababu tofauti na hivyo vitu vya yule mganga hatukuwa na kingine cha kwetu hata kimoja. Hata nguo tulizokuwa tumevaa tulinunua kutokana na hela ya hizo hizo hayo mambo ya uchawi na ushirikina. Kwa hiyo tukajiuliza sana ni swala gani, na baadhi ya maaskofu wametuombea limeshindikana. Basi tukaona hapana, hilo swala litakuwa gumu kidogo. Kwa hiyo tukajaribu kutafuta waganga wengine, lakini ikawa ndo hivyo, ikawa imeshindikana. Basi siku moja rafiki yangu pia alipata nani mganga mmoja maeneo ya Kigoma kule, na akaniambia huyo mganga ni mganga mashuhuri sana, anatibu vizuri, jina lake anaitwa Marasta. Kwa Marasta.
Anaitwa nani? Marasta.
Marasta. Kwa hiyo tufunge safari mpaka huko huko Kigoma aweze kwenda kutusaidia kama ataweza. Basi haikuwa shida sana kwetu kwa sababu usafiri tulikuwa nao, gari tulikuwa nayo, kila kitu, pesa tulikuwa nayo. Basi tukafunga safari kwenda huko. Kwa tulitembea na pesa kiasi, tukaenda nazo huko. Ya, nakumbuka nilibeba kama milioni 20 hivi kwenye begi langu, nikaliweka kwenye gari, kwenye siti ya nyuma. Tukafika kwa huyo mganga.
Mna gari lenu hapo?
Hapo tuna gari letu. Tukafika kwa huyo mganga, kwa kweli alitupokea vizuri, akatuambia karibuni. Tukamwambia asante. Na tukaanza kumuelezea shida yetu. Tukamwelezea shida yetu. La, akatuambia shida yenu ni kubwa sana. Tatizo lenu ni kubwa sana. Kuna mambo mawili tu hapo ambayo yatatokea endapo nikiwasaidia. Ni mimi mganga kufa, jambo la kwanza, au la pili ninusurike nipone mimi mganga wenu. Kwa hapo kama ni kuwasaidia nitahitaji mnipe milioni 5 kama mtakuwa nayo, ndio nianze kuwasaidia, na imani mimi nitaweza kuwasaidia kabisa tatizo lenu na likafanikiwa kuisha. Basi ikawa hivyo. Tukamwambia milioni 5 Basi nikamwambia kama utalifanikiwa kweli hili tatizo nitakupa milioni 30, achana na milioni 5. Kwanza hapa tuna milioni 20, zote hizi ni za kwako. Nikamchukulia begi la milioni 20, hakuamini. Nikampa begi la milioni 20. Basi
Wewe pia sasa uli Mtu bado hajawafanyia kazi, mnamwamini vipi kwa kumpa milioni 20? Au maneno yake ndio yaliwashawishi? Alafu na huyu kwake pia kuku alitokea pale au hawakutokea?
Kwake, cha kwanza kabisa kwake kuku hakutokea. Na kuku hakutokea kwake. Na kwa jinsi alivyokuwa anatufafanulia tu kwa vitendo na kutuonesha. Kwanza alianza hata kutuhadisia situation nzima inayotokeaga kwa mambo kama hayo. Kwa alituaminisha vizuri sana. Na nikaamini kweli huyu anaweza. Hata tatizo lenyewe analielewa. Maana alisema haya ni majini, hizi pesa ni za majini, na hicho kinachotaka kuja kuwaua ni majini ndio atakuja kuwaua. Yaani hicho kifo ni kabla ya siku zenu za kufa, lakini utaja uuliwe na hayo majini ili iwe kama kafara kwao. Yeah. Na hili tatizo yani nitajaribu maana aliniambia kwamba kuna mtu aliwahi kumtatulia tatizo kama hilo. Alivyoniambia tu kuna mtu aliwahi kumtatulia tatizo kama hilo. Nikamwambia sina shaka na hilo tatizo. Sina shaka na hilo. Yaani moyoni nikasema hiki kitu sina shaka nalo, nikamwamini.
Ukamwamini.
Basi nikamwambia hela hizi hapa. Na zile hela nilimkabidhi, na ni kama ataweza kulitatua. Basi kwa sababu mimi nilikuwa ni tajiri na nilikuwa na uwezo mwingi na hata pistol nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikasema acha nimkabidhi, kama ataliweza kweli hizi hapa. Achana na hiyo milioni 5 aliyoomba. Hizi hapa milioni 20. Kwa akiweza tu hizo ni za kwake na nitamuongeza na zingine pia. Basi ikawa hivyo. Akasema nilitaka hata niwaambie kesho kutwa ndo mje, lakini kwa kuwa amenikabidhi hizi hela, leo leo tunaianza kazi.